Nipo na Halidi Chukuchuku, huyu ni afisa habari wa klabu ya KMC. Nataka tuzungumzie naye kuhusiana na maandalizi yao kuelekea msimu mpya wa 25 26. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi Poison Khan. Kaka, vipi?
Fresh kabisa.
Mambo mazuri.
Umenimisi eh?
Nimekumisi sana muda mrefu bwana Chukuchuku.
Unajua sasa hivi tangia Maximo amekuja kwenye timu yetu, tumekuwa tunasalimiana kifara kinini Kispanyola.
Kispanyola.
Hora. Sasa hivi ni Kispanyola tu eh?
Uko vizuri lakini leo hii ni mara ya kwanza mic ya Almas Digital na kutembelea bila shaka.
Niko vizuri. Wow. Unajua nini ambacho kinanipa nguvu? Kwamba kumbe inawezekana vijana wenzetu tukawa tuna media. Unajua Almas Media imetupa nguvu vijana kuamini kwamba kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Unajua nini? Soon utaiona Chukuchuku TV.
We, jambo jema kabisa. Usinisahau mimi.
Yeah, Chukuchuku TV utaiona soon inshallah.
Lazima tupeane support.
Yeah, bila shaka.
Sawa bwana Chukuchuku, huu ndio wakati ambako timu nyingi zinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Kwenu KMC imekaaje?
Of course na sisi ni miongoni mwa hizo timu ambazo zinajiandaa na msimu mpya. Na sisi tulikuwa kwenye kipindi cha mapumziko, baadaye tukaenda kwenye dirisha la usajili, tukasajili wachezaji. Wamefanya vipimo na Mungu akipenda kesho inshallah timu itaanza rasmi safari ya kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi sasa rasmi ya msimu mpya ambao unatarajia kuanza tarehe 16 ya mwezi wa 9.
Ndio.
Kwa siku zimekaribia, kwa hiyo tunahitaji tuende tukajifue, kuwaweka vizuri wachezaji kwa ajili ya kurejea sasa na kuanza rasmi sasa msimu mpya wa NBC Premier League 2025 2026.
Kwa nini mmepachagua Zanzibar?
Kwanza hali ya hewa ya Zanzibar haiko mbali sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam, lakini pia upatikanaji wa mechi za kirafiki za kutosha. Unajua Zanzibar kuna timu zaidi ya 20 30 ambazo zinashiriki ligi kuu, ziko ambazo zinashiriki ligi daraja ya pili. Kwa hiyo tutapata fursa ya kupata michezo mingi ya kirafiki na itatujenga kuelekea kwenye michezo yetu ya ligi kuu.
Sawa, mmemtambulisha kocha Maximo. Natamani kujua mmeona nini kwake na ambacho mnaamini akikileta kwenu kitawavusha.
Kwanza sisi tulikuwa tunapokea CV kutoka kwa makocha tofauti tofauti. Tumepokea CV kutoka kwa kocha ambaye amekuwa na profile kubwa, ameongoza Azam mara kadhaa, lakini pia tumepata CV ya kocha kutokea Namungo, tumepata CV za makocha wengi ambao wamewahi kufundisha timu za hapa Tanzania, lakini sisi tuna project yetu.
Wengi.
Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta kocha ambaye anaweza kuendana na hiyo project. Punde tulipofanya mahojiano na Mwalimu Maximo akaona anaweza kuidevelop project yetu, na sisi tumeona kuna haja ya kumpa kandarasi kwa ajili ya kufanya hiko ambacho sisi tumekusudia, na tunaamini amewahi kufanya hivyo kwa wachezaji wadogo kuwa wachezaji wakubwa. Moja ya ability ya Mwalimu Maximo ni kuweza kumfanya mchezaji wa kawaida kuwa mchezaji mwenye uwezo. Mfano, Mrisho Ngassa alikuwa Kagera Sugar kipindi anamchagua, yeye anamtaka kumsajili. Baadaye akawa mchezaji mkubwa Tanzania, eh? Akaenda Yanga, timu ya taifa, akawa mchezaji mkubwa.
Ndio.
Lakini kuna historia nzuri ya Maximo na Jerry Tegete. Amemtoa akiwa anacheza siu miseta huko shuleni. Akaona kitu ndani yake, akasema huyu atakuja kuwa mchezaji mzuri na mkubwa.
Mzuri.
Na kweli Jerry Tegete alikuwa mchezaji mkubwa na akaisaidia Taifa Stars, akaisaidia Yanga. Kwa hiyo tumeona ana hiyo ability ya kuweza kudevelop mchezaji kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Na sisi project yetu ni vijana zaidi, wale kina Ahmed Pipino, kina Redemptus Musa, vijana ambao tunaamini wako kwenye stage ya kutoka kuwa wachezaji wa kawaida kuwa wachezaji ambao ni wakubwa nchini. Yes.
Kwa hiyo mnataka sasa hivi kuingia kwenye soko la kutengeneza wachezaji.
Obvious, tumetafuta ligi yetu. Unajua sometimes kubattle dhidi ya Simba, kubattle dhidi ya Yanga, kupigania ubingwa inawezekana ni kazi ngumu zaidi, kwa sababu hata Azam naye alijaribu katika kipindi cha miaka 20 ameweza kushinda mara moja.
Kashindwa.
Sisi kina nani tuweze kuwabata wao kirahisi?
Nyie mmeamua kuchagua njia yenu.
Kwa hiyo tafuta njia nyingine ambayo wao wakipata milioni 100 kupitia ubingwa, wewe pata milioni 100 kutoka kwao kwenye huo huo ubingwa, wewe chukua milioni 200 yao. How? Wao watashinda hela ya ubingwa labda milioni 400. Katika hiyo milioni 400 hakikisha unapata milioni 100 kwenye ile milioni 400. Wewe tengeneza mchezaji mzuri, wataja kumnunua milioni 100. Kwa automatically nawe utakuwa unapata hela ya ubingwa indirect.
Unapata faida kupitia wachezaji ambao unawazalisha mwenyewe.
Yes. Yes.
Mpaka sasa hivi bwana, watu wanatamani kuziona zile karibu. Mna mpango gani kwenye dirisha hili?
Ni taratibu taratibu. Sisi bahati mbaya tumekuwa si miongoni mwa timu ambao tunaamini kwenye kutoa thank you, kwa sababu tunaamini unapompa mchezaji thank you mtaani, mtu anaposoma thank you anaweza akaitafsiri kwenye engo mbili.
Thank you mbaya au thank you nzuri. Hata mtu ukimkosea sana anaweza kukwambia asante, unajua eh? Na mtu ambaye unaweza kumfanyia kitu kizuri sana anakuambia asante. Kwa nini asante mara nyingi huwaga linaga definition limetumika sehemu gani?
Asante.
Kwa hiyo mara nyingi huwaga hatutaki thank you kwa sababu hatutaki kupeleka hiyo picha mtaani kujua huyu aliondoka vizuri au aliondoka vibaya. Lakini wale ambao wataingia kuungana na sisi, tutaanza kuwatambulisha mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja. Na Mungu akipenda siku ya Jumanne tutafanya first announcement ya mchezaji wa kwanza mpya KMC.
Ambao ni kesho.
Yeah, kesho kutwa.
Kesho kutwa Jumanne, Jumatano.
Kesho Jumanne, Jumatano tutaona mtambulisho wa kwanza utafanyika.
Kwa ulivyo nieleza mipango ya Maximo, mnajiandaa vipi kumtengenezea mazingira ya namna gani kwa kazi yake ili na yeye pia asije akapata changamoto kupitia nyinyi? Mazingira mazuri ya kazi.
You know football, kwenye football huwezi kusema huwezi kukutana na changamoto. Yaani mpira wenyewe ni mchezo wa changamoto. Yaani neno mpira tu wenyewe ni mchezo wa changamoto.
Changamoto.
Ndio maana changamoto ya watu 11 ndani ya uwanja, wale ambao watakuwa wamechanga vizuri changamoto zao ndio wanashinda. Lakini pia changamoto kwenye masuala ya usajili, changamoto kuiongoza club. Kwa football it's a game of challenge. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tutamguarantee hata kukutana na changamoto. This is not a Manchester United wala Madrid. Even Manchester United, Ronaldo alifanya interview alisema swimming pool ni lile lile ambayo tulikuwa tunatumia 2007.
Kuna changamoto.
That is challenge kwenye football. Kwa sisi hatuwezi kumguarantee kwamba atakutana na vitu vyote proper. Sometimes tutapishana naye. Yeye atakuwa anataka A, sisi tuna B. Anaweza kutuambia bwana, mimi namtaka labda Bala Conte.
Conte.
Sisi hatuwezi kumsajili Bala Conte, dola 5,000, dola 5,000 kumlipa mshahara hatuna. Ila tuna option B.
Hatuna. Takuletea fulani.
Yes, kwa hiyo hatumguarantee kwamba atakutana na vitu vyote smooth. Lazima sometimes tutapishana, lakini mwisho wa siku wote tutakaa chini tutaijenga timu ambayo ni strong.
Na matumaini gani? Kwa sababu pia amewahi kupita Tanzania, anaijua ligi ya Tanzania japokuwa kwa sasa hivi imebadilika.
Yeye mwenyewe yuko excited na ligi yetu na anaamini this time around amekuja kuonyesha kile ambacho Watanzania walikuwa wamekimiss, na bahati nzuri hapa ananipigia. Alinipigia, nimemiss miss call yake na nampigia hapa, akipokea itakuwa vizuri sana. Big coach, big coach, coach, pick the pick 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 pick. Nadhani yuko busy anashona mipango sasa.
Yuko busy. Muda huu, muda wa lunch huu kidogo watu ndio wanatumia kwa ajili ya kusuka mipango.
Muda sure. By the way, mimi nitaongea naye, kila kitu kitaenda vizuri.
Tamaliza. Mimi nakuaminia.
Hora kocha.
Hi, Khaled.
Hora kocha.
Yeah. Habari ya asubuhi. Everything all right?
Habari ya asubuhi.
I know, habari ya mchana, habari ya mchana. Yes, now it's afternoon.
Mchana.
Habari ya mchana nzuri kabisa.
Habari ya mchana.
Habari ya kwako?
Everything all right?
I'm okay, alhamdulillah.
Ah, safi sana. Everything okay.
Where are you now?
Yeah, he in office. Yes, he in office since 9 o'clock. We organize the plans for Zanzibar, everything.
Oh.
You came here early.
Okay, coach. Yeah.
Yeah, but you come?
I think I will be there.
Ah, okay, because around 2:30 we leave. Because we need to organize ourselves too.
Okay.
If you come until 2:30, welcome. Karibuni. Karibuni sana bwana.
Asante sana kocha.
Ah, okay.
Okay, thank you so much.
Okay, Khaled, I wait for you.
Okay, thank you coach.
Asante.
Muungwana kabisa.
Namsikia kocha. Akanyoka.
Hana shida.
Hana baya. Kwa hiyo sisi tunasubiria msimu uanze, Watanzania wataona kitu ambacho amekuja nacho. Unajua kipindi tunamsajili wengi walikuwa wanasema ni kocha wa kizamani, lakini the way tulivyokaa naye chini kumuona namna ambavyo wanatengeneza mipango yake, Watanzania watafurahi.
Chukuchuku, tukiachana na suala hilo, wakati mmemtambulisha Chukuchuku watu wengi sana wamewaponda kwa sababu ya lile bango la pale nyuma. Zile comment umeziona Chukuchuku?
Changamoto ndogo ndogo hizo. Changamoto, unajua nature ya ukumbi ambao tunafanyia press conference za utambulisho wa makocha nini na nini, wenyewe ulitengenezwa wa duara.
Ni kama wa duara, kwa hiyo
Sasa huwezi kuweka bango likakaa square, si unaelewa?
yani lazima kuna sehemu litaning'inia.
Litaning'inia kwa sababu ya nature ya ukumbi ulivyokaa, lakini we promise next place tutafanya sehemu nzuri zaidi
Sehemu nzuri zaidi. Msimu ujao umezungumza kwamba kwa sasa hivi mnakwenda kwenye project ya kutengeneza zaidi vijana. Kwa hiyo msimu unaokuja sasa tunaitafsiri KMC ipo kwenye ligi kuu kwa ajili ya kitu gani zaidi?
kwa ajili ya surprise.
Mnapambania nini sasa?
Yaani
Umesema kwenye ligi huko.
unapoenda kushindana na mtu kwenye mbio ile wenyewe wanaita marathon, labda mbio mita 100, usimuonyeshe adui yako mwisho wa step yako, atajua namna ya kukutime na kushinda. Kwa Watanzania wanatakiwa wajue sisi tunatengeneza timu, tunatengeneza vijana.
Mnakuwa kama Simba sasa na nyinyi.
Sisi tunatengeneza timu, tunatengeneza vijana.
Basi.
Basi.
Msimu ujao mnatengeneza timu vijana fedha, kupata fedha.
Na vijana kwa ajili ya kupata fedha.
Ah, mnataka hela sasa hivi.
Sisi hiyo ndio njia yetu ambayo tumechagua kupita.
Ama mliuza mchezaji mkaona raha ya hela bwana.
Tulipata milioni 100 sijui ile ya West Ham. Wakubwa wasishuke, hawawepo tu. Zao tamu kweli kweli. Naona wanachungulia chungulia kwa Pipino.
Sasa kama zile kwenye dirisha moja ukipata wachezaji wawili tatu, tunawasahau kabisa.
Ukipata tatu huko mbali. Hey, naona sasa hivi wanachungulia chungulia kwa Pipino.
Tetesi ninaziona.
Waje pale. Waje, waje, waje.
Tetesi ninaziona.
Pipino thamani yake mpaka sasa hivi ni dola 270,000, kama milioni 700 hivi.
Chuku chuku.
Sasa si utaratibu wa kawaida.
Hiyo bei tushazoea wananunuliwa wachezaji wa nje.
Kiungo anatumia mguu wa kushoto. Unampata wapi?
Adimu kabisa.
Unampata wapi? Tanzania nzima walikuwa wawili tu, yeye na Aucho.
Aucho kaondoka, amebaki peke yake.
Aucho kaondoka peke yake Pipino.
Kwa hiyo hiyo ndo thamani, yani mkija mnafikiria fikiria.
Kiungo anatumia mguu wa kushoto duniani nikikuhesabia wafike 10.
Wako wachache sana.
Nemanja Matic, Ahmed Pipino, Alidi Aucho, sawa sawa.
Maji ya jioni. Wote hao maji ya jioni.
Thiago Motta na ashamalizaga.
Ashamaliza.
Sawa sawa. Kiungo mwingine wa kuhold anatumia mguu wa kushoto, utamtafuta kweli kweli, utaguga kweli kweli.
Ila KMC yupo.
Like, yupo Pipino, hela yako tu ukija unampata.
Hela yako tu. Kwa hiyo kuna timu ambayo imekuja mezani zaidi ya tetesi.
Na yule mwingine anaitwa nani yule Bruno Fernandes, nini anaitwa nani?
Bruno Deborah Fernandez.
Debora Fernandes. Yes, naye alikuwa anatumia mguu wa kushoto, lakini sio holding, alikuwa anacheza juu. Kupata hapa chini jikoni, hapa jikoni ukipata kiungo anatumia mguu wa kushoto, wewe unakaa tu na popcorn unaangalia mpira na uhakika. Pasi zitachomekwa, atakaba vizuri.
Kwa hiyo timu ikija pale mezani mkikubaliana vizuri biashara inafanyika.
Dola 270,000.
Chukuchuku, punguzeni hiyo hela, ni kubwa.
Oh, sasa ndio hiyo timu. Waje wao ndio wasema wapunguzie.
Naanza kubageni mapema.
Yaani wao ndio waje kusema tunataka tupunguzie. Sio wewe.
Ila hiyo gharama ni ana mkataba wa muda gani ambao umebakia?
Sitaki kusema muda gani, ila kuvunja mkataba wake ni dola 270,000. Leo utaangalia thamani ya dola ni shilingi ngapi kwenye kuuza na kununua, alafu utaconvert into T shillings.
Mnataka kutajirikia kwake. Mnataka kuongeza utajiri kwake.
Ndio mpira uko hivyo, tengeneza kizuri uje upate hela.
Sawa bwana, zungumza na wana Kino Boys ambao wanatamani kuanza kuona mnashusha vyuma vipya, kuona namna gani mnajiandaa.
Kuanzia kesho kutwa waweke notification on. Waweke notification.
Notification on.
Sasa uzuri sasa wa timu yetu, si timu ya matetesi kusambaa. Ushasikia mchezaji wote anahusishwa na sisi?
Surprise, surprise.
Sisi ndani kwetu kwanza tunaweza kutunza siri.
Sasa mambo ya serikali haya chukuchuku.
Sasa hizi ni nyaraka za serikali.
Ukiingilia humu sasa unajikuta uko Central.
Kwa kwanza watu wataona vyuma baada ya vyuma, vyuma baada ya vyuma, na watasema kweli Chukuchuku mmezingatia kanuni ya kutengeneza timu.
Sawa sawa bwana, nikushukuru sana.
Nashukuru sana, karibu sana Kinondoni. Uzuri ndio sehemu pekee ambapo kutokea sehemu yoyote unaweza kupanda gari moja. Kwa kuna raha pia ya kuja hapa kufanya interview.
Ndio ndio. Bwana asante.
Nashukuru.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya KMC akitueleza mikakati, mipango yao kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Wanakuambia sasa hivi wanakwenda kuingia katika rasmi katika soko la kutengeneza na kuuza wachezaji. Kila laheri kwao. Ni kusihi tu kwamba uendelee kufuatilia Almas Digital. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan.